La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la. Asghar asghar, la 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 la.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه. Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa kina baba, wazee, kina mama kama wapo, waheshimiwa wanafunzi na wageni wote waalikwa kwenye hadhara hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu na kuziomba sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na kizazi chake kilichotakaswa kwa utakaso wa kweli, na kwa masahaba wake wema waliomkubali na wakafuata yale aliyowaamrisha, wakaacha yale aliyowakataza. Leo tunaendelea tena katika siku yetu, nadhani ni ya mkesha wa 9 huu, tukiwa bado na unwani yetu ile ile kwamba sallu ala Abil Qasim Muhammad wa alihi tahirin. Unwani yetu ni ile ile inayoangazia au inayotazama nini jukumu la jamii kuhusiana na tukio la Karbala. Lengo kubwa ni kujifundisha yanayotokamana na tukio hili la Karbala linalomhusisha Sayyidina Hussein alayhi salam na masahaba wake na watu ndani ya nyumba yake, kwamba sisi kama wafuasi wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Waislamu, tunaweza kufahamu kitu gani ambacho tunawajibika nacho baada ya kupita kwa tukio hili na kwamba tukitekeleze. Toka mwanzo tumekuwa tukikariri ya kwamba Sayyidina Hussein alayhi salam kauli mbiu yake ilikuwa ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Ndiyo lengo kubwa lililomfanya afanye safari hiyo kuanzia Madina akikusudia kufika mji wa Kufa. Bahati mbaya asifike, akaishia Karbala. Kauli mbiu yake kubwa ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Hata kama aweza kuwa alilizungumza hili si kwa njia ya moja kwa moja, lakini kila ukitazama unakuta hivyo ndivyo alikuwa amelenga. Tumenukuu Aya 104 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu miongoni mwetu liwepo kundi au wawepo watu ambao wataita watu waende kwenye mambo mema na vile vile wawakataze maovu. Tukasema kundi hili twaweza kulijalia ni la mashehe zetu, maulama wetu, kwa sababu wao kwa namna moja au nyingine wamebeba yale maarifa kutoka kwa Mtume, kupitia kwa maimamu, kupitia kwa wanachuoni mpaka leo hii wameendelea kurithishana. Hawa ni kundi maalum alilozungumza nalo Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 104. Lakini tukienda mbele tunakutana na aya ya 110. Tumekuwa tunasema hii aya hii katika suala la al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, Mwenyezi Mungu hapa akatukusanya sote, akasema bismillahir rahmanir rahim, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ninyi mmekuwa ni umma bora. Kwa sifa gani? Kwanza mmetolewa umma huu kwa ajili ya watu. Sifa ipi iliyokuwa imetufanya sisi mpaka tuitwe kwamba ni umma bora? Ni kwa sababu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hapa sasa hakuna anayeweza kusema kwamba suala hili halimuhusu. Na kwa kuwa ilikuwa ni kauli mbiu ya Sayyidina Hussein alayhi salam, imamu wetu wa tatu katika maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imamu ambaye kumtii ni lazima. Kwa hiyo pale tunapomuona ametoka kwa ajili ya kuamrisha mema, kukataza maovu, lazima na sisi twende kwa mwenendo wake, tuhakikishe kwamba katika maisha yetu ya kila siku ndivyo tunavyoishi. Pale tunapoona jema basi tulitilie mkazo, na pale tunapoona kuna maovu tuyaondoe au tuyakataze. Aidha, baada ya aya za Qur'ani katika majlisi ya jana, tukawa tumeongeza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maimamu wa nyumba yake tukufu, jinsi gani walivyosisitiza kadhia nzima ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Vipi walisisitiza? Tukamnukuu Bwana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tutaendelea kuwa ni umma bora pale tu ambapo na sisi tutaendelea kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na tukiacha sera hii, tukiacha mwenendo huu, mwisho wa hadithi anasema nuz'at minhumul barakat, baraka zote zitaondoka, wasullita ba'dhum ala ba'd, mtachochewa nyie kwa nyie, mtachonganishwa nyie kwa nyie. Halafu walam yakun lahum nasirun fil ardi wala fis samaa, tukifika hali hiyo hatuna msaada kutoka mbinguni wala wapi wala ardhini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza suala zima la kuamrisha mema na kukataza maovu. Tukamkuta Imam Sadiq alayhi salam naye katika hadithi yake anasema al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar khalqani min khalqillah, hivi ni viumbe viwili vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya sana huwezi ukakiona kile kinatembea, kwamba maarufu ile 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 ina sura fulani na picha fulani, huwezi kuiona, au munkar kwamba inatembea unaiona, lakini utaiona kupitia sisi wenyewe. Maarufu utaiona kupitia sisi wenyewe, ndio wawakilishi, na munkar utaiona vile vile kupitia sisi wenyewe ambao ni wawakilishi wa kuionyesha kwamba hii ni maarufu au hii ni munkar. Nadhani bila shaka hili halina mjadala. Wema huonekana kupitia watu na ubaya huonekana kupitia watu vile vile. Sasa Imamu Sadiq alayhi salam akazidi kutuambia kwamba yeyote yule ambaye atakayevitetea vitu hivi, atakayeamrisha mema akakataza maovu, aazzahu Allah, Mwenyezi Mungu atampa heshima, Mwenyezi Mungu atamtukuza. Kinyume chake anasema Imamu Sadiq alayhi salam, wa man khadhalahuma, Atakayepuuza al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar khadhalahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atafanyaje? Atampuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufahamu huu wajibu ambao ametuachia Imam Hussein alayhi salam, ambao chanzo chake unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaja kwa Mtume, kawa nao Imam Ali, akaja Imam Hassan alayhi salam, akachukua Imam Hussein alayhi salam, na yeye akarithisha katika urithi wa aina ya pekee. Alirithisha kwa kutoa nafsi yake, ameturithisha kwa kutoa watu wake wa nyumbani, ameturithisha kwa kutoa masahaba wake, ili sisi tujifunze kutokamana na wao kwamba jambo hili ni sawasawa na jambo hili si sawa, ili tuweze kurekebisha jamii yetu. Sasa leo tutajaribu kuangalia kidogo sababu za msingi zilizomfanya Imam Hussein alayhi salam awachukue watu wa ndani ya nyumba yake. Kwani haikutosha akaenda peke yake? Na mara ngapi ndugu zangu, ukiangalia akisema Imam Hussein alayhi salam, hawa hawakutakini nyie, wananitaka mimi. Lakini maneno haya yana mahala pake nayo kuyaeleza kwa nini alikuwa akiwaambia hivyo masahaba wake. Na inshallah Mungu akijalia kesho tutaona alipowaambia hivyo wanajibu kitu gani. Sasa kwa nini Imam Hussein alayhi salam atoke na kina Bibi Zainab, atoke na kina Imam Zainul Abidina na kina mama wa ndani, watoto wadogo kama Abdullah? Katika kauli mashuhuri ambayo nimejaribu mimi kufuatilia, wanasema labda alikuwa kama kiasi miezi 6 tu. Kwa nini mtoto kama huyu? Mama yule kwa nini asichukuliwe tu akaambiwa, wewe mama, huko tunakokwenda kuna hatari? Kwa sababu sio kama hakujua Sayyidina Hussein alayhi salam, alikuwa fahamu kwamba huko tunakokwenda ni mahala ambapo hapana nini, hapana usalama. Basi angalimweka tu mwanae, sema mama mwenye mtoto mdogo baki, lakini na wao wakatoka. Ni kwa sababu gani? Achukue wanawake, watoto tena wadogo, ndugu kina Sukaina hao, kina Abbas, atoke nao Sayyidina Hussein. Lakini katika mambo ambayo ni ya kujiuliza mara mbili mbili, ndugu zangu, hawa nao hawakutoka peke yao. Wako miongoni mwa masahaba wa Imam Hussein alayhi salam walitoka na wake zao, na wengine wakatoka na mama zao. Mama twende, mke twende, tunamuunga mkono Sayyidina Hussein alayhi salam. Katika hili la watu kutoka na mama zao, kama Mungu akijalia kesho tutamtaja huyu mtu aliyofanya hivi, aliondoka na mama yake na mkewe. Lakini ilipofika kile kipindi kigumu kwamba sahaba huyu wa Imam Hussein alayhi salam sasa anatakiwa atoke nafsi yake kwenda kumtetea Imam Hussein alayhi salam. Kabla hajatoka alikwenda kumwaga mama na mke. Mama aliposikia alikuwa radhi, mke aliposikia akasema, unataka uniache niwe mjane? Mama akamwambia mtoto, usisikilize maneno ya mkeo, nenda kapigane, siwezi kuwa radhi na wewe mpaka nione unauliwa kwa ajili ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye mke naye alibadili msimamo na kumtakia kheri mumewe, akatoka na hakurudi. Sasa hawa ndio watu waliokuwa na Sayyidina Hussein alayhi salam, ambao walikuwa wameitika barabara wito, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar. Mtu anatoka na familia yake na anafika kule, wanakuwa radhi kwamba nenda kapigane na uuliwe ukiwa unamtetea mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mkusanyiko huu ndugu zangu, sababu zake ni zipi? Kwa nini? Kisha baadaye nini sisi tupate kitu gani kutokana na mkusanyiko huu wenye wanawake, wenye wanaume, wenye vijana? Nadhani kisa hiki tunasimuliwa mara nyingi sana, kiko katika vichwa vyetu. Walikuwepo vijana, walikuwepo wanawake, walikuwepo wazee, walikuwepo watoto. Na sisi hapa ukitutizama unatukuta, naamini hivyo, Majalisi zetu hatusikilizi wanaume peke yetu. Katika majalisi zetu unawakuta wamo wanawake, wamo wanaume, wamo watoto kama hivi, wamo vijana, wamo wazee katika hizi majlis. Sasa picha hii ya kuwepo sisi ambao tuna mchanganyiko kama ule wa Karbala inahitaji kufanyiwa mazingatio sana. Si picha ya kuiacha tu tukaangalia tunahudhuria majlisi kisha tukamaliza bila kurudi. Sayyidina Hussein alikuwa amefuatana na watu gani na kwa nini alifuatana nao, kana kwamba kwa nini na sisi tuko kwenye majlisi hii, matokeo yake yawe ni nini? Kwa hiyo hawa, kitu cha kwanza tunaweza tukasema walitoka kumwitikia Sayyidina Hussein alayhi salam wote, upande wa familia na upande wa wafuasi wake. Wao walitambua maana ya ile aya tukufu ya Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wao walitambua barabara aya hii. Baada ya kuitambua, wito ulipotoka, dawa ya Imam Hussein alayhi salam ilipotoka, hawakusita, wakajua anayeitwa ni sisi, na ambaye hakuwa na sifa hii labda iweko sababu kutokuhudhuria mbele ya Imam Hussein alayhi salam kwa wale walioishi katika kipindi kile, kama ambavyo na leo labda iwe iko sababu mtu asiweze kuhudhuria majalisi za Imam Hussein alayhi salam, kisha akapata ibra na mafunzo kupitia hao wenzetu ambao waliotangulia. Sasa hawa walitoka ili wanusuru almaruf, wanusuru al-amru bil ma'ruf, wanusuru annahyu anil munkar, aliyoisema Imam Jafar as-Sadiq, khalqani min khalqillah. Lakini tukumbuke vile vile katika kipindi hicho Imam Hussein alayhi salam wakati akienda katika njia yake ya kuelekea Kufa na asifike akafika Karbala akauliwa pale, tukumbuke alikuwa akizungumza kwamba wa ana ad'ukum, anawaambia hawa maadui hawa, wa ana ad'ukum, mimi nakuiteni ila kitabillahi wa sunnati nabiyihi, nakuiteni kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na sunna ya mtume wake. Kwa nini? Fa inna sunnata qad umitat wal bid'ata qad uhyiyat, kwa sababu sunna inauliwa au imeuliwa, mwenendo wa mtume haupo tena, sera ya mtume haipo tena, imekwisha kuuliwa, lakini bid'a na uzushi ndio vinapata uhai. Sasa kwa maajabu ya ulimwengu ni kwamba leo mtu wa sunna anaitwa ndio mtu wa bid'a na mtu wa bid'a ndio mtu wa sunna. Nadhani hili linafahamika kwa mujibu wa msimamo wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, sunna ni nini na bid'a ni nini. Sasa utakuta kwamba maadhimisho haya leo kumkumbuka Imam Hussein alayhi salam kwa mujibu wa historia, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alayhi salam anaambiwa, na Qur'ani ilizungumza zamani, inazungumza leo na kesho itaendelea kuzungumza. Wadhakirhum bi ayyamillah, katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni siku moja katika masiku ya kuadhimisha, ni siku katika masiku ya kukumbukwa. Mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliwa, kisha Waislamu wabaki wako kimya tu, hawaoni kitu, hawahisi kitu. Hasa maneno ya Mtume yana faida gani? Husainu minni wa ana min Husain. Sisi tuna kawaida huku kwetu Afrika Mashariki, sijui maeneo mengine, tunaheshimu mpaka mtoto wa shekhe. Labda haya yanaondoka sasa hivi ndugu zangu, lakini siku zote mimi nataka kurudia, wale wenye rika langu kama mimi hivi ndio tunafanya mambo hayo, mpaka mtoto wa shekhe na si shekhe, mpaka mtoto wa shekhe tunafanyaje? Tunamheshimu, si shekhe, lakini tunamheshimu kwa nini? Kwa sababu ya shekhe wetu. Tunapomvunjia heshima mtoto wa shekhe, maanake tunamvunjia heshima nani? Shekhe wetu. Sasa mtoto wa Mtume, ndugu zangu, huko kumpenda Mtume mizani yake inakaa vipi? Kwamba tunampenda Mtume, hii mizani tunaiweka namna gani?
Ikiwa kizazi chake ambacho ndani ya Qur'ani kimetajwa, sura ya 33 aya 33, Mwenyezi Mungu anataka kukutakaseni, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait, Mwenyezi Mungu anataka kukuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Sayyidina Hussein ni mtakatifu. Leo inapita siku zake zinapita, ukikaa kama hivi wewe ndio utaonekana unafanya bid'a. Wadhakirhum bi ayyamillah. Katika masiku yaliyotokea duniani hapa ni kuuliwa kwa Sayyidina Hussein alayhi salam, ambalo ni jambo inapasa Waislamu walikumbuke, kwa sababu lau Sayyidina Hussein alayhi salam angetoka kupigania ufalme kama wanavyofikiri wengine, na hii ni kwa sababu tu bahati mbaya hawamsomi. Wangemsoma mwanzo wa safari yake ya Madina, wangemuona kilichomfanya atoke ni nini, kilichomfanya kubali kuuliwa ni kitu gani. Kamwe hata siku moja huwezi ukamkuta Sayyidina Hussein alayhi salam akazungumza na tetea kiti cha ukhalifa. Yeye ni khalifa. Al-Hasan wal Hussein imamani qama au qaada. Sasa nagombea nini? Hiki ni changu, haki yangu ninayo. Sasa mtu ambaye si haki yake ndio hutaka kuwaonesha watu kwamba ile ni haki yake, na ndivyo ilivyokuwa. Yazidi ili mamlaka yasimtoke akaamua kufanya nini? Kumuua Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein hana habari na hilo, anajua ni haki yake, pamoja na mkataba ule ulioandikwa na baina ya Imam Hassan na Muawiya kwamba ikiwa Imam Hassan alayhi salam atatangulia, basi Muawiya akiondoka ukhalifa achukue Hussein. Muawiya akakhalif. Pamoja na yote hayo, lakini hali kama hii haiwezi kumwondolea Imam Hussein alayhi salam mamlaka yake. Kwa hiyo utaona kwamba Sayyidina Hussein alayhi salam alipokuwa ametoka na watu hawa na wao wakakubali, walimuunga mkono kwa sababu hiyo tu, kwamba wafike pahala waamrishe mema wakataze maovu, kwa sababu Sayyidina Hussein anawaita kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Hawa watu hawakukubali na wao wakaona lazima watoke ili kutetea hii hali. Sasa hawa ndugu zetu masahaba wa Imam Hussein na watu ndani ya nyumba yake walitoka kuitikia wito huu, hali ya kuwa wanajua huko waendako kuna msiba, lakini wao hiyo haikuwa ni sababu ya kuwapa udhuru ili wabakie majumbani, lakini wakaona kwamba wana wajibu wa kutoka kwenda na Imam Hussein alayhi salam, na wamepatwa na ile kauli ya Imam Sadiq alayhi salam kwamba a'azzahumullahu, kuanzia miaka hiyo mpaka leo zaidi ya miaka 1000 na kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa heshima mpaka leo hii. Tukikusanyika tunakusanyika kwa ajili yao na kuwataja na kuwataja mema yao. Sasa basi, kwa kuwa walikuwepo wanawake, naanza na wanawake, na sisi tunataka kujua jukumu la jamii baada ya Karbala au kutokamana na Karbala. Kwa kuwa walikuwepo wanawake, wanawake wale walitimiza wajibu wao. Wanawake wetu wako wapi katika kutimiza wajibu wao leo hii kupitia kisa cha Karbala? Wanawake wawajibike katika engo zao kama wanawake. Tunajua moja kabisa katika mambo ya haraka haraka, wanawake ni walezi wa familia. Kina mama wana tabia moja si nzuri, hawapendi kuonekana kwamba wao ni wabaya, na sina maana kwamba matokeo yake ndio yachukuliwe, ndio nakusudia hivyo, kwamba mara nyingi mtoto nyumbani anapofanya makosa hawakemei, bali huwa wanarudisha kwamba akija baba yako mathalan. Hili ni kukwepa jukumu kwa kina mama. Hatuwezi kumpata Zainul Abidin kupitia mtindo huu, wala hatuwezi kumpata Hussein kupitia mtindo huu, na wala hatutampata Hassan kupitia mtindo huu. Tafuta kauli ya Bibi Fatima alayha salam, ya Bibi Zainab alayha salam, Inayoacha kumlea, kumrekebisha na kumfundisha mtoto, anamtupia jukumu Imamu Ali au anamtupia Bibi Zainabu mumewe Bwana Abdallah, kama walivyo wanawake wengine waliozaa viongozi wakatajika katika kipindi, katika historia. Walichukua jukumu lao kama walezi, kama waangalizi, wakawa wanalea, na ndio tukapata matunda mazuri. Kama ambavyo mwanamke wa leo kupitia Karbala akifahamu jukumu lake la ulezi, basi afahamu kabisa kwamba atakuwa anayo mafanikio na atakuwa ametekeleza jukumu lake la kuamrisha mema na kukataza maovu. Tulisema juzi kuamrisha mema na kukataza maovu si kwa sababu tu mtu haswali, ukimwambia nenda kaswali umeamrisha mema, ni sawa, hatuishii hapo. Tunakwenda mpaka katika maisha ya kila siku. Wewe ni mwanamke, una majukumu gani ndani ya nyumba yako? Kuna kumtii mume, kuna uvumilivu katika ndoa, kuna mambo mengi chungu mzima ambayo kaa wakati wote utafakari kwamba mimi majukumu yangu yako wapi. Labda pengine yawezekana mashehe zangu ndio kazi ya ile nini, waltakum minkum umma. Sisi na sisi walimu tumekuwa ni madhaifu katika kueleza, katika kufahamisha majukumu yetu ndani ya jamii. Wanawake wana majukumu haya, wanaume wana majukumu haya. Labda yawezekana na hili ndio maana tunafika pahala unaikuta jamii inaparaganyika. Pengine msingi huu nao, nisisitize tena kwa sababu sote linatuhusu, pengine msingi huu na sisi hatuna, utaratibu huu hatuna. Mawaidha yetu pengine yamekuwa ni ya kiharakati zaidi, lakini si ya kijamii zaidi. Ni kuijenga jamii, wakati mwingine kuionesha majukumu yake, kila mmoja mahala pake anatakiwa kufanya nini. Tunaweza tukaenda hata huko kwenye haraka, lakini tunajengana kiharaka. Wanawake hawakosekani katika harakati, wanaume hawakosekani katika harakati, lakini rudi ndani ya majumba hakuko sawa sawa. Kwa hiyo wanawake kama wanawake waliokuwepo siku ile walikuwa wanatimiza majukumu yao kama wanawake na kuwafundisha wanawake wetu, na ndiyo nia na madhumuni ya vikao hivi. Lazima tuwadurusu wale ili tuweze kujifunza kutokamana na wao. Kwa upande wa sisi wanaume, Qur'ani iko wazi, arrijalu qawwamuna ala nisa, ni wasimamizi kwa wanawake. Lakini ukweli ulivyo sasa hivi wanaume wanakwepa majukumu ya kusimamia nyumba zao. Pengine mtaniona kama ninatoka kwenye lengo, lakini wanaume wanakwepa kusimamia majukumu yao. Katika mambo ambayo tumefundishwa ni kwamba kila mmoja atekeleze jukumu lake, liwe la kiibada, liwe la kinafsi yake, liwe la kijamii, liwe kwa namna yoyote ile. Kila mmoja hawezi kukaa bure. Hamna nafasi ya namna hiyo katika jamii ya Kiislamu, haipo. Sasa arrijalu qawwamuna ala nisa, leo mambo yamekuwa kinyume. Maanake kuwa msimamizi mpaka ni kuhakikisha kwamba ndani panaliwa, panavaliwa, watu wanakaa na kadhalika. Ni usimamizi vile vile, sio yale mabavu tu, kwa maana kwamba unaweza ukakemea na mtu asiseme kitu. La, kwanza mambo ya kukemea kemea kifupi hayapo, na ikibidi kukemea ziko lugha za kutumia unapokemea ambazo hazitaleta suu tafahum ndani ya nyumba. Leo iko lugha ambayo imekuwa mashuhuri na sote tunakubaliana, mama ntilie. Kwa nini awepo mama ntilie? Kwa nini tumetengeneza msamiati wa mama ntilie? Na wauliza Waislamu hasa wa rika langu, mama ntilie zamani ilikuwa ipo? Kina mama hawakuishi? Hawakuvaa? Usemi wanawake wasifanye kazi, lakini itazame picha ya mama ntilie mahala anapofanyia kazi, watu wanaomzunguka ni wa kila aina, wenye akhlaki za kila aina. Yenda yenda unakuta ni mke wa mtu, yenda yenda unamkuta ni mke wa mtu, lakini anazungukwa na watu wa ajabu kabisa, na mume umeridhika tu. Qawwamuna ala nisa iko wapi?
Lakini swala tano hukosi, swala tano hukosi. Na umejenga au tumejenga kwamba mimi nafanya maarufu, mwezi wa Ramadhani ukija unafunga na mengine na mengine, lakini jukumu lako kama mume umelipoteza. Mpaka sasa mke amepata jina jipya, badala ya kuwa ni mke anaitwa ni mama ntilie. Vijana walikuwepo Karbala, kina Ali Akbari, Ali Asghar na wengineo, kina Qasim, walikwenda pale kufanya nini? Hawa walikuwa wanawakilisha kundi la vijana. Kwa Tanzania hapa idadi kubwa ya wananchi ni vijana. Idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana, wake kwa waume. Lakini maajabu, nafasi ya vijana ya kina Qasim haifanyi kazi. Mashekhe, sisi tujilaumu kwa namna moja au nyingine, mniwe radhi sana. Sisi tujilaumu, bado hatujatekeleza nafasi yetu kama mashekhe, kama waalimu, kama viongozi. Kuntum khaira umma, wanatuhitaji. Khaira umma hawawezi kuifanyia kazi taamuruna ya nini, wanaamrisha mema na kukataza maovu, hawawezi kuifanyia kazi isipokuwa kupitia kwetu sisi. Mihadhara yetu tupunguze wanaharakati kweli. Sasa tunakuwa kwenye wanaharakati tumo wa aina gani? Wanaharakati tunaopigania leo mhadhara huku, leo mhadhara huku, tunakwenda kuzungumza kitu gani? Tunaijenga jamii namna gani? Tunairudisha vipi Karbala? Kullu yawmin ashura wa kullu ardhi Karbala. Pamoja na kwamba baadhi ya maulama neno hili hawapendi nini, lakini kama msamiati tunao kwamba Karbala itafanya kazi kila siku na kila pahala. Karbala inatembea kwa sababu ndio ilikuwa lengo lake lilokusudiwa na Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Vijana wetu kinyume chake, badala ya kuwa kama kina Qasim, utawakuta kwenye vijiwe ndio wamejaa mitaani humu. Mimi ukizungumza haya huwa nasema mimi Mswahili ndugu zangu, na wajua Waswahili wenzangu, ndivyo tunavyoishi. Watoto wako kwenye vijiwe, akirudi mtoto wewe umeshatafuta, unampa, anakula, analala, wala hujiulizi mustakbali wa huyu mwanao nini. Hata katika hiyo dunia peke yake lazima ifike pahala tuwe tuna maswali yawe yapo ya kujiuliza kwamba huyu mtoto namleaje? Leo nipo, kesho sipo, anaishi vipi huyu? Watoto hasa katika miji ya Kiislamu, kinachojulikana sasa hivi ni madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi. Angalia vyombo vya habari, tabia ya kusoma, tabia ya kusikiliza ni muhimu kwa Muislamu. Muhimu wake ni kwamba utaenda na ulimwengu, utasafiri na ulimwengu. Kwa lililo la wema utasafiri nao na utafuata, kwa lililokuwa baya utachukua tahadhari. Lakini suala la kukaa husomi gazeti, husikilizi redio, huangalii TV ni hatari. Huwezi kwenda na ulimwengu, kwa sababu wewe unalo fungu lako. Wala tansa nasibaka mina dunia, ni kuangalia kinajiri nini. Kasome matukio yote ya uovu. Kama kuna watu 10, 8 Waislamu, 2 wasiokuwa Waislamu. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa Muislamu, Karbala inakusaidia nini? Karbala inakusaidia vipi? Wadhakirhum bi ayami llah, ukikumbuka masiku kama haya Mwenyezi Mungu, lazima uondoke na kitu, lazima uondoke na mabadiliko, lazima uondoke umejifundisha jambo. Sasa vijana wetu ndiyo mazingira yao yako namna hiyo. Wazee walikuwa wapo hapo. Mimi katika wazee niliopitia pitia kwenye vitabu nikamkuta mzee mmoja alikuwa na miaka 75 alikuweko pale. Sasa huyu mzee ndugu zangu alienda tu kisha tumwangalie kama mzee alafu tunamwacha hapo hapo? Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa mzee kama huyu kufuatana na Imam Hussein alayhi salam, alikuwa ni mwakilishi wetu, mwakilishi wa kundi la wazee.
Lakini jamii inateketea, wazee wapo. Jamii inafanyaje? Inateketea, wazee tupo. Naangalia macho tu. Mabinti zetu wametupa hijabu, wasichana wetu wametupa hijabu kwa maana zote, na wengine wana hijabu nusu. Vazi lile la vazi la baibui lile halitoshi. Hijabu ina maana pana. Anaongea na nani? Anaongea vipi? Anakaa na nani? Unamkuta mtoto wa Kiislamu kavaa hiyo hijabu ya kuvaa hiyo nzuri tu, lakini anayoyasema, labda ninukuu kisa kimoja tu. Nilikuwa napanda basi, hizi tunaziita mwendo kasi, kipindi fulani cha corona ile ya mwanzo ile, tulikuwa tunaambiwa tupange foleni. Basi mimi nilitangulia, nyuma yangu alikuwa yuko dada mmoja mwenye nguo fupi kabisa. Akaja dada mwenye baibui akaharibu ile foleni. Huyu mwenye nguo fupi analalamika, wewe hutuoni wenzio tumejipanga? Halafu iwe nini? Dada mwenye baibui, Sheikh, na mkanzu wangu mimi nikaanza kuona aibu. Wallahi ananitia aibu, ananitia aibu. Basi angeliishia hapo. Alitokwa na maneno mpaka nikamwambia huyu nyamaza. Huyu mwenye nguo fupi nikamwambia nyamaza, acha, mwacha pita kae, itakuwa ni hasa. Watu kama hawa ni mtihani, lakini kwa sababu wazee hawapo, si wanaume si wanawake. Mazungumzo tunayozungumza wazee tunapokaa na vijana, tunazungumza mazungumzo yao. Michezo tunayocheza wazee, tunacheza michezo ya vijana. Yale magrupu ya wazee yaliyokuwa yapo zamani hayapo. Sasa hawa vijana hata wakipata tatizo wanarudi wapi? Hawa vijana wamepatwa na tatizo wanarudi wapi? Kwa nani? Kwa mzee yupi? Wakati tukiongea tunaongea lugha moja. Inanishangaza, mzee amekwisha, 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 mshabiki wa timu ya mpira humwambii. Ewe sasa mpaka unajiuliza wewe utatubu lini? Hata kama ni mshabiki, angalia unashabikia kwa kiwango gani. Mimi sikatazi ushabiki, sababu ya mambo wakati mwingine anakuja ndani kwa ndani, utalifanyaje? Lakini hebu jidhibiti. Fanyaje? Jidhibiti. Wamekaa vijana wanapigizana makelele, unamkuta mtu mzima na akili zake, shekhe anaongea maneno ya ajabu. Mzee kapata matatizo, kijana kapata matatizo, anakwenda kuomba msaada kwa nani? Hana pa kwenda. Sasa wazee wale waliokuwepo Karbala wanatuwakilisha au walituwakilisha? Ndugu zangu, Karbala kama inavyosemwa, kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala. Mimi nachukulia tu ile maana ya hili neno kwamba Karbala au Ashura ipo kila siku, kwa sababu yale aliyokuwa akiyapigania Sayyidina Hussein yapo, na hayapo Iraki tu au Hijazi tu, dunia nzima yameenea. Kwa hiyo kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala ni msamiati ambao kwa namna moja au nyingine, mimi kimazungumzo ya kawaida ni neno la limesihi, limefanya hivi, sitaki kuingilia huko. Muhimu ni kwamba haya aliyokuwa ameyapigania Imam Hussein alayhi salam yalikuwa ni mambo ambayo yanaendelea na yataendelea na yatahitaji watu wa kuyatetea, kama alivyosema Imamu Sadiq alayhi salam kwamba mwenye kuyanusuru haya ya kuamrisha mema na kukataza na mabaya, Mwenyezi Mungu atamheshimu, atamtukuza, na mwenye kuyapuuza Mwenyezi Mungu naye atafanyaje? Atampuuza vile vile. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Gharama ya kutufikia haya mambo Ni damu ya Sayyidina Hussein alayhi salam. Gharama ya kutufikia haya mambo, Abdallah Radhi kuuliwa kwa kufumwa na mshale. Gharama ya mambo haya kutufikia ni hiyo tunayosimuliwa kila siku, jinsi gani masahaba wa Imam Hussein alayhi salam waliojitolea muhanga wakasimama, mishale na mikuki ikawachoma, lakini wahakikishe kwamba leo hii sisi tunapata salama ya kuwa katika maarufu na kuondoka katika munkar. Kwa hiyo ndugu zangu, jukumu la jamii ni kufahamu na kutekeleza haya aliyoyapigania Imam Hussein alayhi salam. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tutaangalia suala linalohusiana na msimamo, kwa sababu jamii yoyote bila msimamo, bila mwelekeo, basi utaikuta inaelea. Lakini tutalileta kwa mujibu wa masahaba wa Imam Hussein alayhi salam, na tutalileta kwa mujibu wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake kwa wanaume, kina Zainabu namna walivyosimama imara, kina Zainabu namna walivyobeba majukumu baada ya pale na kuendelea. Suala la msimamo, jamii yoyote bila msimamo ni hatari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.